Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fahuwal muhtadi wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Ama ba'du, ndugu Waislamu popote pale mulipo, leo tutapenda kuizungumzia shule yetu pendwa, shule ambayo inamilikiwa na msikiti wa Mtambani, shule ambazo ziko mbili, shule ya msingi na shule ya sekondari ya Mivumoni. Nukta ya mwanzo ningalipenda nitaje historia yake, kuanzishwa kwake. Mwaka 1999 Umoja wa Maimamu wakati huo ukiitwa Shura ya Maimamu, chini ya amiri wake wa mwanzo Sheikh Mbukuzi, maimamu tulikaa na tukapitisha kwamba kila msikiti kuna haja wawe na shule, shule ya nasari na shule ya msingi. Kwa hivyo sisi viongozi wa Mtambani ile jambo tukalichukua, lakini huku tukiangalia aya ya Qur'an, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale aliposema ndani ya Qur'an katika Sura al-Baqara, aliposema kuambia malaika, inni ja'ilun fil ardi khalifa, mimi nitaweka katika ardhi, nitaweka duniani mtawala, nitaweka kwenye ardhi khalifa. Khalifa huyo awe na sifa gani? Na akamfundisha Adam majina ya vitu vyote. Kwa hivyo Adam sifa ya utawala alipewa elimu kama Qur'an ilivyosema, wa'allama Adam al-asma'a kullaha, Mwenyezi Mungu akamfundisha Adam majina ya vitu vyote. Kwa hivyo aya hii katika kuitekeleza maimamu na viongozi wa msikiti wa Mtambani tukaamua tuanzishe shule, na 2000 tukaanzisha shule ya msingi, na watoto wale ambao tulianza nao msingi tukaanza nao sekondari 2006. Lengo la kuanzisha shule hii, malengo yako mengi, mimi nitawatajia kama matatu. Kwanza ni kutoa vijana ambao watakuwa ni viongozi kama tulivyoitanguliza aya ya Qur'an kwamba ili uwe kiongozi lazima upate elimu. Kwa hivyo sisi tuliandaa vijana ili siku za kesho au kesho kutwa wawe ni viongozi katika nchi yetu hii ya Tanzania. Lakini pia mbali ya vijana wetu kuisoma dunia yao, pia tulipenda kwamba vijana waweze kuisoma dini yao, wapate kuisoma Qur'an, wapate kuhifadhi Qur'an, wapate kumsoma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo huku wanaijua dunia yao, lakini pia na dini yao wapate kuijua vya kutosha. Kwa hivyo kuhifadhisha Qur'an mashaf mzima, wapate kuhifadhi hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam na kutekeleza Qur'an kama vile inavyotakiwa pamoja na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hayo ni miongoni mwa malengo ambayo yalitupelekea sisi viongozi wa Mtambani kuanzisha shule yetu ya Mtambani Islamic pamoja na shule ya Mivumoni Islamic. Swala la kujiuliza, je, lengo limefikiwa? Mimi nasema lengo lilifikiwa. 2006 tulianzisha shule sekondari. Lakini 2010 tukatoa mwanafunzi bora Tanzania. Katika wanafunzi watatu bora Tanzania wakati huo, basi mmoja alitoka katika shule yetu pendwa ya Mivumoni Islamic, kijana anaitwa Abubakar, ambaye baada ya kutoka hapa 2010, mwaka uliofuatia akaenda Marekani Na wakati huo kila shule ilikuwa inamgombania, shule ya fedha inamtaka, si nini, mpaka Marekani ikawa wanamhitaji. Kwa hivyo tulimtoa huyu kijana na akaenda Marekani. Lakini haikutosha hivyo, mwaka uliofuatia 2013 pia katika wanafunzi tatu bora pia tukamtoa kijana anaitwa Shabani Mato. Na hiyo ni katika mafanikio ambayo tuliyapata katika kipindi kifupi kabisa. Lakini katika mwaka 2009 mpaka tuseme 2018 katika shule zote za Kiislamu wakati huo basi ilikuwa ima inakuwa ni shule ya mwanzo katika shule ya 55 au nafasi ya pili au nafasi ya tatu. Shule za Kiislamu huwa wana shule wanaita Inter-Islamic, muungano wa shule za Kiislamu Tanzania nzima. Kwa hivyo sisi tulikuwa nafasi ya kwanza ama nafasi ya pili au nafasi ya tatu. Tulikuwa tunafanya hivyo kwa sababu tulikuwa tuna mabingwa, katika walimu ambao wamebobea, walimu wale wenye kufundisha katika upeo, alhamdulillah, walimu wa hesabu, walimu wa chemistry, walimu wa physics na walimu wa masomo mbalimbali. Na pia 2000 mwaka huo huo katika mkoa wa Dar es Salaam tulikuwa katika top 10, nafasi ya 5, nafasi ya 6, nafasi ya 10, nafasi ya 9. Hiyo ilikuwa ni katika shule za Dar es Salaam. Lakini mwaka huo 2009 mpaka 2018 hatujawahi kutoa division 0. Division 1 2 3, 1 2 3. Tumekosea basi ni division 4. Lakini katika kusema kwamba tumefikia lengo au lengo tumefikiwa, ni kwamba tumetoa wanafunzi ambao leo hii wanaongoza taifa, wanaongoza vyama vya siasa, wanaongoza sehemu mbalimbali. Wako wakurugenzi, wako mainjinia, wako wanaongoza taasisi mbalimbali. Mfano pale Islamic Foundation ya Zanzibar, mhasibu mkuu wa Islamic Foundation ni kijana ambaye ametokea hapa Mtambani Mivumoni. Lakini pia Umoja wa Vijana Mkoa wa Dar es Salaam UVCC, mwenyekiti wake ni binti yetu ambaye ametoka hapa Mivumoni, Nasra Ramadhan. Na hawakuchaguliwa kwa ni viongozi tu pekee kwa sababu tu amesoma, bali ni kwa sababu walikuwa ni wenye adabu na wenye nidhamu ya hali ya juu. Lakini pia ukienda hospitali zote za mkoa wa Dar es Salaam, ukienda Temeke, ukienda Ilala, ukienda wapi, zote utakuta vijana wetu waliotoka Mivumoni wapo. Kwa hivyo na wake kwa waume wapo madaktari ambao wametoka katika shule yetu ya Mivumoni. Na tulisema kwamba miongoni mwa lengo ni kwamba tuhifadhishe Qur'an, watoto wajue Qur'an. Leo alhamdulillah tumetoa watoto wengi ambao wameshahifadhi Qur'an miaka, na tunajitahidi watoto ambao waliohifadhi Qur'an, ukija hapa sala ya Maghrib, ukija hapa sala ya Isha, utakuta watoto wale wanawekezwa kwa ni maimamu. Nakumbuka miaka mitatu iliyopita nyuma, watoto wetu wako ilifikia hatua mpaka sala za Ijumaa wanaswalisha. Kwa hivyo tunasema kwamba lengo katika malengo ambayo yalitupelekea kuanzisha shule yalifikiwa, lakini sehemu yoyote ile unapoanzisha jambo la kheri, changamoto huwa zinajitokeza. Kama Qur'an ilivyosema, wa idhibtala Ibrahimu rabbuhu bikalimatin, kumbukeni Nabii Ibrahim alipopewa changamoto mbalimbali na Mola wake. Aliambiwa mchinje mtoto wako, na akakusudia kumchinja mtoto wake. Kwa kuwa changamoto zile alifanikiwa kutekeleza vile inavyotakiwa, Mungu ndio akaambia inni jailuka linnasi imama. Kwa kuwa changamoto umeziweza, basi unafaa kuwa kiongozi. Kwa hivyo katika kuendesha shule yetu ya Mivumoni ambayo ni katika shule kongwe za Kiislamu na ambazo bado zimedumu mpaka leo hii, basi changamoto tulipata mwaka 2015 kama sikosei, tulipata ajali ya moto. Lakini mwaka huo huo ambao tulipata changamoto hiyo ya ajali ya moto, lakini tulitoa wanafunzi wote walioshiriki mtihani wa kidato cha 4, wote walipata division 1 na 2, hatukupata hata 3.
Kwa hivyo ni changamoto ambayo tuliipata na sio sisi na shule nyingine za Kiislamu. Na changamoto nyingine ambayo tuko nayo hapa shuleni ni watoto maskini. Watoto maskini ndio wengi wao ndio tuko nao hapa, wengi miongoni mwao ni mayatima, na tunajitahidi kwa watoto wale wengine wanasoma bure, wengine asilimia fulani wana shule inailipia, na tunajitahidi kwa sababu shule yetu zaidi inategemea ada kuendesha shule yetu. Na nimalizie kutoa wito wazazi wa watoto waliomaliza darasa la saba wawalete watoto wao katika shule hii ya Mtambani, ya Mivumoni au shule yote ya Kiislamu, kwa sababu usije ukajuta mzazi pale mtoto wako utakapompeleka katika shule ambayo si ya Kiislamu. Mwaka mmoja tulitoka hapa shuleni kuelekea sehemu ya matembezi inaitwa Fun City. Tukakutana pale na shule nyingine ambayo si ya Kiislamu, ni shule binafsi, na tukakutia watoto wa kike wako uchi na wako na watoto wa kike na wa kiume na walimu wao, jambo ambalo liwafadhaisha hata watoto wetu wa shule yetu ya Mivumoni. Kwa hivyo hawa watoto kutembea kwa hii shule nyingine, watoto kutembea uchi ni jambo la kawaida. Sasa je, utataka mtoto wako wewe asiwe na maadili? Utataka mtoto wako wewe atembee uchi? Utataka mtoto wako wewe miaka mbeleni awe mvuta bangi awe nini? Kuepukana na hayo, mlete katika shule yetu ya Mivumoni ambayo tunajitahidi kipaumbele, moja ya malengo yetu watoto wawe na nidhamu, mbali ya elimu, lakini pia wapate nidhamu na wawe wenye adabu ya hali ya juu. Kwa hivyo ingine pia tuna walimu bora. Mlete mtoto wako. Kwa nini? Tuna walimu bora, walimu wa Qur'an. Tuna walimu hapa, na nikasema katika shule zinazoongoza kuwa na walimu wengi wa Kiislamu wa somo la Kiislamu la Qur'an ni shule ya Mtambani, ni shule ya Mivumoni. Tuna walimu takriban wanafunzi walimu zaidi ya 15. Wako ambao wamesoma hata Madina, wako walimu ambao wamesoma Sudan, wako walimu ambao wote takriban asilimia 60 ya walimu wamehifadhi masafu mzima. Na pia tunao walimu ambao ni mabingwa wa hesabu, tunao walimu mabingwa wa biology, tunao walimu ambao ni wa chemistry ambao mbali kama ni maspecialisti lakini wana uwezo wa kufaulisha kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia natoa wito, ikiwa unataka mtoto wako awe kiongozi, unataka mtoto wako siku za mbeleni awe daktari, mtoto wako awe ni imamu, mlete katika shule ya Mivumoni.